Bwana, kutokea hapa viunga vya TBC Taifa, ukweli na uhakika. Baada ya mechi ya Young Africans dhidi ya USM Alger hapo jana, tumekuja kuzungumza na Nazareth Upete ambaye ni mchambuzi lakini pia ni mtangazaji wa shirika la utangazaji Tanzania TBC. Na Upete, mambo vipi?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu, Mwenyezi Mungu mwenye rehema.
Hali ya hewa yenyewe ya jana ni kama leo. Jana Young Africans wakapoteza kwa mabao 2-1 dhidi ya USM Alger. Unadhani hasa Yanga ni kitu gani ambacho kilikosekana ama walikosea wapi mpaka wakapoteza mchezo wa kwanza?
Ya, kwanza hali ya hewa ya leo imechelewa kidogo kuliko ile ya jana. Maana leo imeanza muda ambao ndo kama ilikuwa mechi inaanza, lakini Yanga Afrika walilazimishwa kuto kufanya matendo yao kwa usahihi kwenye 1v1 nyingi walichelewa, lakini pia kwenye eneo ambalo wanapaswa kuweza kuwajibika kufunga hawakufunga. Nafikiri hiyo ndo tofauti kubwa ambayo ilikuwa kwenye mchezo wa jana, otherwise hakukuwa na utofauti mkubwa sana kiuchezaji.
Bwana, baada ya mechi ya jana watu wengi walikuja na malalamiko kwamba Stefan Kiazizi ndiye amewaangusha, wengine wakawa wanasema kwamba hali ya hewa imechangia. Wewe kwa upande wako ulidhani ni kitu gani hasa ambacho kilitokea pale?
Ndio maana ya mpira wa miguu, huwezi ukashinda siku zote, na kila game ina approach yake tofauti ambayo unajua ili mchezaji acheze kwa ubora ni lazima wengine wakosee, na ili mchezaji asionekane kucheza kwenye ubora, maana yake ni lazima wengine wacheze kwenye ubora zaidi, wamdhibiti yeye asitoe ule ubora wake. Ndicho kilichotokea kwa Stefan Aziz Ki. Alikuwa anacheza katikati ya Osama Chita pamoja na Benzaza, wakimlazimisha asiweze kufanya zile movement zake ambazo mara zote wanazifanya. So ukishazuiwa kwa namna ile, ni rahisi zaidi wewe kupoteza ule ubora wako na nidhamu yako kiuchezaji ndani ya kiwanja. Ndio maana ukaona kwenye maeneo ambayo walikuwa wanahitaji Young Africans kuforce waende mbele, ilikuwa inashindikana. Kwenye maeneo ambayo Young Africans wanatengeneza mstari wao wa kushambulia, haikuwezekana. Kwenye maeneo ambayo pia Young Africans wao wanapata distance kubwa kati ya viungo wa timu pinzani na mabeki, haikuwepo. Na pia hata kutoka kwa goalkeeper mpaka kwenye madefender, eneo ambalo Mayele huwa anahitaji nafasi kama zile ama Kisinda ili wakimbie, haikuwezekana. So wale USM Alger waliwasoma vizuri Young Africans, wakafanya vizuri homework yao, ikawa rahisi sana kuweza kuwabiti kwenye ubora.
Unaweza kusema kwamba pengo la Khalid Aucho pia lilichagiza kwa kiasi kikubwa Yanga kupoteza kwenye mchezo wa jana?
Bahati mbaya watu huwa waone umuhimu wa Khalid Aucho akiwepo, kwa sababu anacheza kwenye eneo ambalo si kila mtu analipenda, halina namba nzuri. Lakini tazama nani ambaye alikuwa na nidhamu ya kulinda ukuta wa Yanga mara zote. Yaani Kibangala ulikuwa unamwona anaenda mpaka kupiga cross kwenye eneo karibu kabisa na D. Ulikuwa unamwona Mudathiri Yahya akisogea kule. Maana kuna muda eneo lilikuwa linabaki tu. Matokeo yake ndo kama goli lile la pili. Amepigwa mpira mrefu, Joycelo Malis anaokoa hapa katikati, hakuna mtu hata mmoja wa Yanga Africa. Wanapasiana watu watatu mpaka wanakuja kutengeneza goli rahisi kwa sababu kuna distance kutoka kwa kiungo mpaka kwa beki. Hapa katikati hakuwa na mtu yoyote. Wakaangusha mpira katikati ya viungo na mabeki, ikawa rahisi sana wao kuweza kutengeneza ile nafasi.
Wanasema kwamba Young Africans msimu huu imekuwa ni timu bora sana kwenye mechi za ugenini na hilo imeshalithibitisha baada ya kushinda mechi kadhaa kwenye viwanja vya ugenini msimu huu kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho. Unadhani nafasi ya Yanga kwenda kupindua matokeo huko Algeria ipo kwa kiasi gani au kwa kiwango gani?
Ipo, huu ni mpira, ipo kwa sababu hata kabla ya mechi hii Yanga alikuwa hajapoteza nyumbani. Ndio kapoteza huko. Pia Yanga amekutana na Rivers akiwa hajapoteza nyumbani, akapoteza kwake. Marumo hivyo hivyo. Monastir hivyo hivyo. So hakuna sehemu ambayo kwenye mpira wa miguu tunaambiwa haiwezekani. Tunakumbushwa kwenye mpira wa miguu kwamba ni ngumu, lakini hakuna kisichowezekana. Na ni muhimu tukaput some respect kwa sababu Young Africans kwa miaka ya karibuni amekuwa akiperform vizuri sana away, pengine kuliko hata nyumbani. Mimi nitakupa mfano mwepesi tu. Leo hii tunazungumza Young Africa anaenda kwenye hatua hiyo, lakini bado hakuna ambaye anajua kwamba ni kipi ambacho kilikuwa ni key factor ya Yanga kufika finali, kwa sababu watu wengi waligarantii kwamba Yanga anaweza kaishia makundi, mpango na Mazembe, mpango na nani, mpango na nani, lakini amefika finali. Kafika finali kapoteza mchezo wa kwanza. Bado kuna nafasi ya wao kurekebisha kile kilichopotea.
Kwa matokeo haya sasa, Yanga tunasema kwamba ni kama wale USM Alger tunasema kwamba ni kama wameusogelea ubingwa kwa Kwa hatua kadhaa, lakini kocha wao alisema kwamba bado mechi haijaisha. Nabi pia akasema bado mechi haijaisha. Hizi kauli zimekuwa ni zenye kufanana kwa makocha hawa, unadhani inaashiria kitu gani hasa?
Yanga wataenda wakiwa wanahitaji kupata matokeo ya ushindi, USM Alger ataenda akiwa anahitaji kulinda kilichopo na pengine kutafuta ushindi. Ndani ya kiwanja hakuwa na tofauti kubwa ya kiuchezaji baina ya Yanga na US Monastir. Kilichoonekana ni tofauti ni eneo la kufanya matendo ya kuamua mechi, kwamba hapa tukifunga goli ndo tunapata goli lenyewe la ushindi. Hicho ndo kilichokuwa tofauti. So mimi bado naamini kuna nafasi kwa Yanga Afrika kwenda kusumbua kule, na ndio maana hata walimu wote wanakiri kwamba bado mchezo haujaisha, kwa sababu timu hizi zimecheza vizuri, zimecheza kwenye namna ambayo tofautiani sana kwenye matendo, lakini pia zimekuwa na rekodi ya kushinda kokote ambako wanaenda kucheza. Kwa hiyo hicho ndo kinachofanya mechi hii ionekane bado, lakini pia huwezi ukagarantii hii ni fainali babu. Mtu anajua kombe lile, anaweza kaja akakubadilikia hata kwako. Kwa hiyo ndio maana kila mwalimu anajua kwamba mechi bado na lazima acheze kwa umakini kuelekea mwisho wa msimu.
Fiston Mayele pamoja na kwamba jana alikuwa amebanwa sana, lakini akapata nafasi moja half space, lakini hiyo hiyo akaiconvert ikawa goli na sasa ni kinara. Unamzungumziaje Fiston Mayele?
Complete striker, mchezaji ambaye analazimisha mabeki wamfikirie, analazimisha mabeki wamkabe, ndio maana unaona anatoka katikati anaingia pembeni, anatoka pembeni anaingia katikati. Ni mara chache sana kumpata mshambuliaji wa namna ile, na kama sijui namna gani ambavyo Yanga watafanya ili wambakize, kwa sababu sioni kama itakuwa rahisi hivyo. Mfungaji bora wa kombe la shirikisho mabao 7, mfungaji bora wa ligi kuu, anawania mchezaji bora wa ligi, pia anawania mchezaji bora wa michuano ya kombe la shirikisho. Definitely huwezi ukamzungumza kiwepesi hivyo. Angalia magoli anayofunga, angalia movement anazozitengeneza ndani ya kiwanja, angalia anavyogeuka msaada kwa wenzie. Ni mchezaji wa team, ni team player ambaye amekamilika, lakini pia panapohitaji yeye mwenyewe kama yeye aubebe msalaba wa timu, anaubeba kwa ukubwa wake. So ni mchezaji ambaye Yanga wanaenjoy kuwa naye na wanaweza kachukua muda mrefu sana kumpata mchezaji wa namna hii.
Bwana, neno lako sasa la mwisho kumalizia kwa mashabiki wa soka hapa nchini pamoja na wanayanga wote kwa ujumla.
Wasimalize maneno.
Kwamba
Wasimalize maneno kwa sababu mpira una tabia tofauti sana. Mpira ulishawahi kutupa maajabu mengi tofauti na hata ile ambalo unaweza ukaliona kwa Yanga Afrika. Mpira ulishawahi kumtoa Barcelona akiwa anaongoza 3-0 kwenye first league. Mpira ulishawahi kumtoa Barcelona akicheza na Roma. Ni mpira huu huu ambao umemtoa Madrid kwa 4-0 pale Manchester. Haiwezi kuwa mechi rahisi ya fainali. Tuamini kwamba ni dakika 90 tu ambazo zimekamilika. Bado kuna dakika 90 nyingine. Kwangu itaisha mpaka nitakavyoona imeisha, lakini kwa sasa bado.
Bwana, shukrani sana.
Shukrani.